Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tupo na binti Tifa hapa nyumbani kwa Mama Hasani. Yupo hapa binti Latifa akiwa anatoka zake katika harakati za kumtafuta Mama Hasani, lakini by the way, cha kushangaza zaidi ameganda naye hapa nyumbani kwa Mama Hasani. Latifa, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Bodyguard wa Mama Hasani bana. Mama Hasani amekuponyoka vipi mpaka saizi haonekani tena? Ilikuwa kuwaje?
Kwanza unitake radhi, nikuombe tu kitu kimoja. Unakosea. Ukiniambia mimi ni bodyguard wa Mama Hasani, unakosea. Mimi Mama Hasani ni mkwe wangu. Alafu isitoshe Mama Hasani sio kama mimi kaniponyoka, mimi sijamshindwa. Ila Mama Hasani pale wakati mimi nambembeleza arudi nyumbani, akaniambia mimi niache, naenda kuna mali naenda, nitarudi. Wezi amini.
Lakini Latifa, mpaka tunaondoka sisi ulikuwa upo bega kwa bega na Mama Hasani bana.
Ni kweli sikatai, lakini Mama Hasani kanipotea mimi mwenyewe kwenye mazingira ya kutatanisha. Mama Hasani mpaka leo ninavyokuambia nina siku ya tatu hata sijauona kitu kinachoitwa usingizi.
Yaani alikupoteaje yani? Hem, tuanze hapo kabla ya wewe hizo siku tatu kumtafuta.
Amenipotea, hajanipotea kimuujiza, ila kaondoka. Na mimi kilichonifanya mimi Mama Hasani mpaka akapotezana naye ni nyie.
Sisi tena tumekuwaje tena Latifa?
Mmeniita. Wakati nyie mnaniita pale ili mnioji, ndio Mama Hasani alipoondoka.
Lakini alikuwa anakushangaa kwa nini unamfuatilia, unamlinda, mara umpeleke huku.
Na mimi ndio nilipomwacha. Sasa nimemtafuta Mama Hasani na siku tatu, fanya kama unaona. Niwezi amini leo kama leo ninakuja hapa ni nyumbani kwetu. Sababu mji tayari hauna mtu. Nimekuja hapa namkuta Mama Salama, nikafurahi.
Yaani hapo kwanza, hapo kwa Mama Hasani kwanza. Kwa Mama Salama utabidi sasa tuje tuongelee hilo tukio.
Mama Hasani mimi sijamuona toka siku hiyo, nina siku tatu namtafuta.
Siku tatu. Siku tatu, yani unapomtafuta mtu siku tatu, maana umemtafuta wapi na wapi, maeneo gani umeenda na umetumia muda gani kumtafuta?
Mimi mnanichosha jamani na haya maswali. Mimi kusema ukweli Mama Hasani nimemtafuta ninavyojua mimi, kama unavyojua huu mji na hichi kijiji chetu na hapa tulipo ni sehemu ambazo zinajulikana. Utamtafutia mtu hapa, utatokea hapa, utamtafutia hapa, utatokea hapa mpaka utampata.
Pote hamna.
Hayupo.
Na kuna muda ulikuwa unalalamika unasema nina usingizi sana. Ina maana kwamba hizo siku tatu ulikuwa unalala au ulikuwa haulali?
Sijalala jamani, nina usingizi. Unajua nina usingizi. Alafu ninapomwambia kwamba mimi nina usingizi, nimechoka, niache hata nikae nipumzike, anakwambia yeye kamwaga dawa, sio kamwaga vitu vitu gani. Sasa mimi ni mchawi mpaka hizo dawa zinizuru? Mimi dawa haiwezi kunizuru, mbona nimekaa?
Hapana.
Si ni hapa alimwaga dawa, lakini mbona nimekaa? Sababu mimi sina baya na mtu. Mambo yao ya kukamatana kuhusu uchawi wanajua wao, wao ni watu wazima, yeye na mwenzie.
Lakini Latifa, utuambie sasa lengo la wewe kumtafuta Mama Hasani na hizo ndani ya siku tatu mpaka umpati huonekani, lakini bado upo nyumbani kwake hapa, lengo lilikuwa ni nini? Labda
Lengo langu lilikuwa ni huyo huyo Hasani.
sio, hamna kitu kingine labda.
Sina kitu kingine mimi na yule mama wa watu.
Lakini Latifa, kabla ya Hasani, kwani maisha hawezi yakaendelea bila Hasani?
Inawezekana, lakini yule tayari ni mume wangu mimi. Jamani, nimezaa naye.
Siku tatu ni nyingi Latifa.
Mkiniona mimi sio taira.
Siku tatu ni nyingi Latifa.
Ndio hizo ni nyingi umeziona, lakini mimi kwangu zilikuwa ni ndogo. Mbona nimekesha nazo?
Unakesha sasa wakati
Nikimtafuta yule mama ili mradi aje anitolee mume wangu, na kuja hapa namkuta mama Salama, badala tuongee mimi na yeye yaishe. Bwana.
Yani sasa wewe ndani ya siku tatu unamtafuta mwanaume, unamtafuta Mama Hasani, lengo ni kumpata mme wako Hasani. Lakini kule nyumbani hali ipo vipi? Labda tuanze kwako, umeacha mazingira gani?
Nyumbani wapi? Kwa
Na unajua una mtoto unatakiwa umhudumie pia.
mazingira kama hapa. Mtoto anajua kabisa anatakiwa ahudumiwe na yupo na mtu. Mimi taira nimwache mwanangu siku zote tatu bila mtu.
Kumbe ushaajiri na mfanyakazi pia Latifa.
Sina mfanya kazi, nina nini mimi cha kuajiri mfanyakazi jamani? Kila siku nawaomba hadi ndugu zangu wanaoniangalia wanisaidie. Lakini sina mfanyakazi, sina nani, nimemwacha tu na jirani.
Na jirani umemwaga kabisa kwamba naenda kumtafuta Hasani, au umeenda kwenye unamwambia tuenda kwenye msingi?
Ndio. Aka nimemwaga na anajua hali halisi ya maisha yangu.
Jirani hajakushangaa kwamba huyu dada vipi?
Ashangaeni na katibu mwenyewe ananisaidia kunipa na ushauri nipambanie mume wangu.
Lakini Latifa, kuna watazamaji wanakuambia wewe ni mkorofi sana bana.
Ukorofi wangu ni upi jamani? Mimi jamani, unajua wananishangaza kuniambia mimi ni mkorofi. Kweli kupambania penzi langu naonekana leo mimi ni mkorofi.
Watu wanasema Latifa
Basi wao wanatakaje labda kuhusu mimi?
Wanasema Latifa kuacha ukorofi sio leo wala kesho, hawezi kubadilika Latifa.
Mimi wao wanachotaka wao ni kipi hasa ili nibadilike? Wao hebu naomba wanielekeze.
Yani wao wanakuambia kwani usiachane na huyu mama? Kwa sababu ya mwisho ile movie ya mwisho ni kwamba mliposhikiana mawe wewe na Mama Hasani. Watu walishangaa sana, wanasema sasa kwani asimwache tu Mama Hasani akaendelea na mambo yake na maisha yake?
Mimi Mama Hasani siwezi kumuacha, ninavyokuambia sijalala na siku 3. Siwezi kumuacha kwa sababu yeye ndo anayejua information ya mume wangu. Kwa nini nimwache?
Na ndio maana mkashikiana mpaka mawe.
Yaani ndo maana yake, na ndo amenikimbia toka siku hiyo sijamuona mpaka leo. Na ndo maana mimi mpaka nimeamua kuja kuwa mlinzi wa hii nyumba. Naambiwa mimi leo hii nilishe misukule. Najua mimi mume wangu yuko wapi.
Watu wanasema Latifa,
Hivi unajua Mama Salama ananikosea sana.
Subiri kwanza, Mama Salama, tusubiri kwanza kwa huyu Mama Hasani. Watu wanasema kwamba wewe ndio unayemchokoza Mama Hasani. Kwa nini usimwache Mama Hasani akaendelea na maisha yake?
Mimi Mama Hasani siwezi kumuacha mpaka anitolee mume wangu.
Watu wanasema mume wako Alex umemsahau.
Alex gani?
Alex gani?
Ushasema Alex, jina lenyewe linafanana na ya X. Alex ni nani? Who by the Alex? By the Alex. Alex ni nani?
Bana mtazamaji, Latifa ameamua kupiga Kiingereza bana. Who by the Alex?
Nani? Mimi namjulia wapi?
Inamaanisha Alex ni nani wewe?
Ushasema Alex, DX.
Kwa kumbe Alex hafahamiki tena kwako.
Shamsahau muda.
Kwa hiyo mapambano yako yanaendelea kumpambania Hasani.
Sikumbuki kama nilikuwa na mtu kama huyu. Yaani Hasani wangu tu.
Sasa huyu mama amepotea. Huyu mama amepotea, inaonekana haonekani. Wewe unavyohisi anaweza akawa yupo wapi Mama Hasani?
Mimi mpaka dakika hii. Ndio maana nimekuja kutega hapa kwenye hili lango la jiji. Kwa maana mimi sio kichaa. Najua tu kivyovyote atarudi. Akitegemea mimi nishamtafuta, nimechoka, nimeendelea na mambo yangu. Sasa ndo fanya kama unaona. Anaporudi atakaponikuta hapa mlangoni nimekaa namsubiria yeye. Nitalala hapa, nitaamkia hapa, kama ni mvua yangu jua langu, nitakaa hapa hapa namsubiria yeye mpaka atakapoamua kurudi.
Kwani wewe unavyohisi la Mama Hasani anaweza kuta mwakimbia ninyi au ameenda kufanya mambo yake?
Mimi sijui.
Wewe mwenyewe haujui. Lakini kwa jinsi unavyoona, maana kule ameandamwa sana, watu wanamwandama sana, labda ameamua kuwakwepa ili akafanya mambo yake na akirudi anarudi kivingine Latifa.
Ndio mimi sijui, nasubiri arudi hiyo kivingine. Kuaga bwana, unaambiwa hivi mtu,
Sasa hapo ulipokaa unamsubiria, huoni kama anaweza akafika akaanza na wewe Latifa?
ndio maana nasemaje, mtu unaambiwa hivi, mchawi usimkimbie wala usimuogope. Mimi ndio ninafanya hivyo kama wanavyosemaga misemo ya watu wa zamani, mchawi usimkimbie wala usimuogope.
Wala usimwone.
Ndio mimi nimekaa hapa namsubiria yeye.
Mchawi mkabidhi mtoto. Pia wanasema mchawi mkabidhi mtoto. Kwa naona unamsubiria.
Na nimekaa hapa namsubiri.
Okay. Latifa, tumeona tukio kubwa sana limetokea asubuhi ya leo. Ukiwa unatoka zako huko hatujui ulikuwa